Fahamu kuhusu namna wachawi wanavyochunguza mambo yako. Namna wachawi wanavyochunguza mambo yako. Kuchunguza mambo yako haimaanishi tu kujua unaishi wapi au unafanya nini. Katika ulimwengu wa giza, uchunguzi ni mchakato wa kiroho wa kukusoma kabla ya kukushambulia. Wachawi hawashambulii bila taarifa. Kabla hawajaingiza ugonjwa, migogoro, umaskini na kuchanganya ndoto zako, wanakusoma kwanza. Kiwango cha ulinzi wako, uoga ulionao, mlango ulio wazi kiroho, mahali unapovuja, kama unaweza kuingiliwa bila mapambano. Uchunguzi huu haufanywi mchana eti kwa macho ya kawaida, hufanywa usiku, usingizini na wakati fahamu zako zimeshuka. Ndiyo maana anaweza kusema sijawahi kufanyiwa chochote, lakini maisha yangu yanaharibika taratibu. Ukweli ni ukweli kabisa. Uchunguzi ulikwisha fanyika zamani. Hizi ni njia ambazo wanazitumia. Tena ni njia kuu. Njia ya kwanza, kutumia wanyama kama macho ya usiku, haswa paka. Paka si mnyama wa kawaida kwenye ulimwengu wa giza, ni kifaa cha uchunguzi kile. Paka huona kile macho ya binadamu hayaoni. Huingia katika maisha yako na kutoka, huingia katika taswira ya mtu na kutoka bila kuzuiwa. Hawahitaji ruhusa ya kimwili hawa paka. Paka akija usiku, anakutazama kimya, haogopi, anarudi mara kwa mara, anakaa dirishani, juu ya uzio, anakusoma, si kukuangalia. Anachukua taarifa, hali ya nyumba, nani analala wapi, nani ana kinga dhaifu, nani ana hofu. Ndiyo maana paka ambao ni wachunguzi haumi, hachezi, hataki chakula, anaondoka ghafla bila sababu, kazi ikiwa imekamilika. Hisia ya kuwa kuna kitu, ili liwe ni jambo la pili, hisia ya kuwa kuna kitu kinakutazama ukiwa umelala. Hii ni hatua ya pili ya uchunguzi. Unapolala fahamu hushuka, akili ya ulinzi huzimika, roho huwa wazi sasa. Ukahisi macho yasiyoonekana, uwepo usio na sauti, baridi ghafla, mwili kusisimka. Hicho si mawazo, ni kitu kinachopima aura yako. Wanatafuta sehemu iliyo wazi, hofu yako, kama utaomba au utanyamaza. Ukiogopa bila kupambana, taarifa imethibitisha, mlango upo wazi. Kuitwa kwa jina ukiwa usingizini, hili ni jambo la tatu. Hili au hii ni mtego wa ruhusa. Wachawi hawapendi kuvunja, narudia tena, wachawi hawapendi kuvunja mlango kwa nguvu. Wanataka wewe ufungue mwenyewe unapoitwa jina, ukiwa usingizini au nusu usingizi. Ukijibu kwa sauti, kwa kunong'ona au hata moyoni, umekubali kuwasiliana. Hapo ulinzi wako wa kiroho unavunjika, ndoto zinachanganywa, nguvu zinaanza kuvutwa. Ndio maana baada ya hapo unaanza kuota ndoto za ajabu. Watu fulani wanajirudia sana ndotoni. Yaani unaanza kuota ndoto za ajabu. Kuna watu fulani huwa wanajirudia sana ndotoni. Tamaa zisizo zako zinaibuka. Jambo la nne, kukandamiza usingizi, yaani kunaswa kwa fahamu. Hii siyo hali ya mwili pekee, hili ni jambo la kuingilia fahamu. Dalili za kujua hilo: unataka kuamka huwezi. Kama kuna kitu kinakukandamiza, kifua kizito, sauti haitoki, mwili umefungwa. Lengo si kukuua, ni kukuzoeza uwepo wa usingizi. Yaani wanasema ni kukuzoeza uwepo wa giza. Yaani uwe na uzoefu.
Kwenye hali hiyo. Wanataka uanze kusema nimezoea hali hii. Ukizoea, wanapata ruhusa ya kurudia. Ndipo ndoto chafu huanza. Unajikuta unaishi uchovu wa kudumu, maamuzi yako yanapungua nguvu. Jambo la tano, kuweweseka au kuota unaamka lakini bado upo ndotoni. Hii ni kuingizwa kwenye tabaka la kati. Hapa haupo usingizini, yani haupo kwenye usingizi kamili, haupo macho kamili, yani kila kitu kinakuwa pasopaso, nusu kwa nusu. Ni eneo ambalo fikra zako zinaweza kuchezewa. Ndio maana unaona nyumba yako halisi, unaona watu unaowajua, lakini mambo yanavyoenda ni tofauti, yani mambo yanaenda vibaya ghafla. Huo ni uchunguzi wa mazingira yako halisi, sio ndoto ya kawaida. Jambo la namba 6, kuota uchi, kula au kufanyiwa vitu bila upinzani. Hii ni hatua ya juu ya uchunguzi. Uchi, kutokuwepo kwa ulinzi. Kula, kuingizwa kitu ndani yako. Kutoweza kupinga, uthibitisho wa udhaifu. Hapa wanakuwa tayari wanajua mahali pa kupenyea, aina ya shambulio linalofanya kazi, muda sahihi wa kushambulia, vyote wanavijua katika wakati huo. Hitimisho: uchunguzi wa wachawi hauanzi kwa mashambulizi, huanza kwa kusoma. Ndio maana mtu huanza kusema kila kitu kilianza taratibu. Ndiyo, kilianza kwa uchunguzi.